Lakini nikikumbuka nyuma wakati unakuja na Mwanadaa, jina la King ni jina ambalo wewe hukujiita, ni mafans na wadau walikuita. Na kipindi kile kidesign fulani hivi ulikuwa kama unalikataa, kwa sababu kipindi kile pia ulikuwa unatumia Ali K for real, ile for real ikaondoka, alafu King ikaingia.
Nalikataa. Yeah, ikaondoka.
So labda ulikuwa unapitia ugumu kuona kwamba for real ambayo umeanza nayo labda, alafu baadaye King ukaja ukaikubali. Mpaka sasa hivi umeamua kuja na album ambayo ni Only One King, na maana ile jina umeshalikubali sasa, na imekuwa ni kama shukrani kwa mashabiki zako kwa kukuita ile jina.
Unajua mara nyingi mimi huwa naogopaga kujikweza. Watu wanahisi kama najikweza, lakini unajua kujikweza ni cheo cha Mungu. Umeelewa? Mungu yeye ndo ana sifa hiyo.
Yeah.
Kwamba yeye ni mkubwa, yeye na nini, umeelewa? I'm not great.
Yeah.
Umeelewa? Bali Mwenyezi Mungu amenipa uwezo. Umeelewa? Uwezo wa kipaji changu nautumia vizuri. So if you think I'm great, then you will tell me.
Yeah.
Utaniambia bwana mimi hivyo siwezi, wewe unaweza. Kwa hiyo kama ukiona naweza basi ujue nimekuzidi. Lakini kila mtu ana talent yake. Imetokea tu coincidence kwamba ni Ali amerudi, bring back our King Kiba, ikaja hivyo, nikawa naona mpaka aibu. Kwa sababu nisingeweza kujiita King yani automatically tunianze out of nowhere.
Out of nowhere tu.
Kwa hivyo walivyokuwa wameweka na hashtag kabisa, nikasema wacha nipokee hii hashtag niweze kusave hivi vitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio from there nikaanza kutumia ile hashtag ya King Kiba.
Yeah.
Nakumbuka kuna dada mmoja kama ataweza kujitokeza, anaitwa Dida. Dida, yeye ndio alianzisha hiyo campaign.
Oh yeah?
Trust me. Dida anakaa UK, alikuwa
Mm.
anakaa sehemu moja UK, Uingereza, somewhere Northampton, somewhere ni UK.
Uingereza.
Kama sio Milton Keynes, no, sio Milton Keynes. Kuna sehemu alikuwa anakaa.
Oh yeah.
She's my sister. She's my good friend na alianzisha hiyo kampeni yeye Facebook.
Okay. Kipindi kile Facebook ya moto.
Umeelewa? Ya moto sana. Baadaye ndiyo ikatrend ikaja Instagram na nini, watu wakaanza kusema hivyo. Kwa hiyo ilibidi nilipokee kwa heshima tu mafans, kwa sababu bila wao nisingestuka kule niliko.
Yeah.
Umeelewa? Na nisingekuja mpaka sasa hivi na kuwatolea albums na nyimbo nzuri nzuri na kuwaimbia.
Yeah.
Nisingerudi hapa.
Oh yeah.
Lakini kiukweli nilikuwa nimeslack kidogo, kwa naangalia mambo mengine, business na nini, though akitokea mtu akikustua it means kwamba ana mapenzi na wewe.
Kuna kitu kaona kwako.
Kuna kitu kaona.
Yeah, kimemiss.
So namshukuru sana Dida na mafans na nini.
Oh yeah.
To be honest, I'm very happy na nimetulia kabisa.
Oh yeah. I like that.